Sema mimi ni Tony Rogers Kabeta ambaye ni mkurugenzi na mwanzilishi wa UNIVERSITIES ABROAD REPRESENTATIVE au UAR. Taasisi hii kama nilivyorejea ilianzishwa na Watanzania waliokuwa wanaishi nje na kufanya kazi na kusoma nje na kurudi nyumbani ili kuweza kuwasaidia Watanzania wenzetu na wafanyakazi katika sekta mbalimbali ili kuweza kwenda kusoma nje. Kwa tulikuwa na awamu tatu za kimsingi au mission to accomplish. Moja kubwa ilikuwa to bring awareness kwenye public kwamba ni nini cha kusoma ambacho ukichagua kutoka sekondari unaweza ukakiishi baada ya kumaliza diploma au degree, ama kwa fursa za kazi hapa nchini au nchi za nje. Zipo ila hazijazungumzwa. Changamoto ya pili, tuligundua kwamba walimu ambao tumewaamini kwa miaka mingi sana kutulelea watoto wetu miaka nenda rudi, na tumedhani walimu wanawashauri hawa vijana nini kilicho na soko au programu gani yenye market huko nje, lakini walimu tumesahau kwamba wao wenyewe hawajawahi kushauriwa, walijikuta ni walimu kwa bahati mbaya, by default, na wengine mpaka leo hawapendi, na wakipata kazi zingine au chances wanaweza kuacha. Sasa mtoto anakaa shuleni boarding school toka darasa la tatu mpaka kumaliza huko form 6, anarudi nyumbani, tunamuuliza unataka kuwa nani? Utarajia anajua nini kuhusu dunia? Anajua nini kuhusu hizo cyber securities leo? Anajua nini kuhusu AI machines leo? Anajua nini kuhusu mechatronic inayoenda duniani? Hawajui. Walimu wale pia hawajui. Nani asiyejua kwamba hata silabasi zetu zimepitwa na wakati? Wadau mbalimbali wa elimu wamejadili kwamba leo sayansi tunaoisoma wenzetu hawasomi, kuchora panzi, kuchora samaki, walishapita huko. Lakini sasa hatujawatayarisha hawa vijana. Kwa mzazi unamuuliza wewe una ndoto gani? Watoto wadogo hawaoti, hata kiota nani anajali? Kwa kijana anaweza akalipuka tu kwamba mi napenda kuwa pilot wa ndege au wa meli, kwa sababu anaona ni venture, ni kitu ambacho wengi hawafanyi. Au na amemwona Tony anavaa suti nzuri, anauliza unafanya kazi gani? Baada ya kuona anakuona maisha mazuri, anataka kuiga ka masomo uliyoyasoma. Amemwona benka amedress up vizuri, ana gari, ana nyumba, anakwambia mimi nataka benki. Au mzazi wake ni civil engineer, hakuna anachokijua mtoto, atakwambia mimi nakuwa civil engineer. Mama ni nesi, naye atakuwa nesi. Au kaka alikuwa mwalimu, mbona wamethubutu na wao kusema na mimi nitakuwa mwalimu? Kwa wamekuwa inspired na vitu ambao sio scientifically proved kwamba hivi vitu vinatija. Kumbe basi watu wenzetu katika mfumo wao wa elimu wanaandaliwa mapema kwa kumwangalia kisaikolojia mtu, kwa kumwangalia morphology yake, kwa kumwangalia utashi na presentation yake, utajua huyu ni lawyer, yule ni mwalimu, huyu atakuwa daktari, huyu atakuwa sportsman na vitu vya namna hiyo. Sasa tukaona tuchukue hiyo fursa ya pili ya kushauri nini cha kusoma na wapi kwa kusoma. Kwa hiyo tukawa tumefanikiwa sana. Watanzania wameelewa kwamba kumbe unaweza ukaenda kusoma kwa kutumia hizi taasisi na bado ukaelezwa nini cha kusoma ambacho una uhakika kwa hapa nchini kitakuja kikupe tija. Kama sio hapa basi hata huko nje, kwa sababu dunia ni kijiji sasa hivi. Na kwa nini tunafanya hivyo? Inajulikana duniani kuna technology, wakati technology ina change, kuna kazi zinakufa na zingine zinazaliwa. Na hapa Tanzania serikali ina mipango ya muda mfupi na muda mrefu katika investment. Kuna sekta kabisa ambazo mtu unaona za miundo mbinu, sekta za afya, sekta za elimu ambazo unazijua au kilimo zinakuwa kwa asilimia ngapi. Kwa hiyo unajua kabisa kwa sekta hii ikiendelea hivi kwa miaka 5, 10, basi itahitaji wataalamu wa eneo hili. Watu wanatumia hizo nafasi. Kwa mfano, tuna miundombinu ya SGR, tunaambiwa itaajiri watu zaidi ya 12,000, 15,000. Watatoka wapi kama hatutawaambia leo watu waanze kusoma mambo ya railway signals na electronics? Kuna ya bwawa letu la Nyerere pale.
Tunaambiwa litaajiri watu over 16 to 20,000. Watatoka wapi kama sio leo kuwaandaa vijana kwamba wakasome mambo ya environment, wakasome mambo ya renewable energy au water resources? Kwa kuna vitu vya jinsi hiyo ambavyo ni rahisi hata kwa kuviona na kuangalia. Tulikuwa na mambo ya gas, petroleum and oil and gas. Ni sisi na ni wajibu wetu kutayarisha hicho kizazi. Lakini nani asiyejua nchi hii kwa miaka yote, kwa mfano toka uhuru watu wanasoma sheria hapa Tanzania kwenye vyuo mbalimbali, kila chuo karibu wanafundisha sheria, diploma, certificate mpaka masters wanasoma criminal justice and constitution. Bas bas. Lakini kuna ICT law duniani hapa ipo na tunahitaji. Kuna business law, kuna corporate law, kuna medical law, kuna law, sheria nyingi ambazo zinahusu na ni za lazima kwa teknolojia hapa sasa hivi kuliko kuendelea kusoma jambo hilo hilo, mambo yale yale ya katiba na criminal, ambapo yamefikia vijana wengi wamekuwa laid off. Vijana wamemaliza sheria yako mitaani. Kwa sisi kama UAR tulikuja na mfumo wa kutambua fursa hapa nchini na kule nje, kwamba Mtanzania huyu asome akaweze kufaidika. Na baada ya kufanya hayo tumefanikiwa ku bring awareness, lakini pia kuwashauri nini cha kusoma na wapi kwa kusoma. Na tatu, ikaja awamu hii kwamba sasa wamesoma, je, wafanye wapi kazi kama hapa kwetu hatuja create kazi za kutosha? Kwa hiyo awamu hii ni kwamba watu wakasome na kufanya kazi nje ya nchi, kwenye nchi zile zinazoruhusu kusoma na kufanya kazi, na ikibidi baada ya kumaliza wapate vigezo au permanent residence kuendelea kufanya kazi huko, ili waweze kujiongezea value of their education, lakini pia waweze kupata uwezo mkubwa wa pesa na kujijenga kuwa diaspora, ili baadaye waje waijenge Tanzania.